Kuweza kusimamisha hoja.
Haya, sawa.
Haya, haya, haya.
Haya. Anaitwa Kinuthia huyo. Anaitwa Dasha Kinuthia kama hujamjua. Kinuthia Bebe. Haya, wacha niangalie saa yangu ndio tuseti pamoja na mwenyekiti wa siku ya leo. Mada nzuri tu, isipokuwa pakiletwa mchipuko na sisi tutachipuka kama jana tu tulianza kusomewa
Hata yeye amesema mada twende vizuri, ataenda vizuri.
Na mimi ndivyo hivyo hivyo. Haya, sasa muda wangu bwana mwenyekiti, ndio sasa naanza. Ndio huyo mimi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama leo mada nzuri tu sana, kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha kufuatwa? Kwanza, nini Qur'ani? Qur'ani ni nini? Msomaji upo?
Mwalimu, nipo.
Twende Qur'ani 18:1 kwanza.
Qur'ani 18:1 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio. Inasema nini? Safi.
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye anamteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Kitabu kitukufu hiki, ehe.
wala ukifanya kuwa na upongo tenge,
Wala Qur'ani haijafanywa kuwa na upogo tege, yani haijafanywa kuwa na makosa, ehe.
kimetengenea vizuri
Kimetegemea vizuri,
ili kiwaonye watu na adhabu kali tokae kwake Mwenyezi Mungu.
ehe. Safi. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimetegemea mzuri, tena hakijafanywa kuwa na upogo tege, yani hakina makosa ndani yake. Kimekuja kwa lugha gani? Suratul Yusuf 12:2.
12:2 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi. Ehe.
Inasema hivi: hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu mpate kufahamu.
Ndio. Ndio. Ili safi. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu ili tupate kufahamu. Kweli hii Qur'ani imetoka wapi? Ikiwa tunaambiwa tu imeteremka kwa lugha ya Kiarabu ili tuweze kufahamu, imeteremka kutoka wapi? Upo msomaji?
Kabisa mwalimu.
Suratu Yasin 36:5. 5 inasema nini?
36:5 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema.
Safi. Na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema. Yaani imetoka kwa mwenye nguvu na mwingi wa rehema. Huko wapi msomaji?
Mwalimu,
Twende katika sura Tulburuj aya za mwisho pale.
Suratul Buruj
Bal huwa al-Qur'anul Majid fi lawhil mahfudh.
Mahfuz.
Dasha nasema hatujui wasamai dhatil buruj wal layl.
Buruj
We wa wapi wewe?
anasema hiyo ni ile mmekariri.
Tulikariri wapi?
Inasema na Mwenyezi Mungu amewazungu na mwenye
Ndio. Ndio. Bal huwa Qur'anul Majid.
ngoja mwalimu, bali hii ni Qur'ani tukufu.
Bali hii, yani kitabu chenyewe kinajirudia. Yani Qur'ani sio cover tu pale juu. Ukiondoa cover utajua unasoma Qur'ani. Ndio inasema bal huwa Qur'anul Majid. Ehe.
Inazidi kusema iliyotolewa katika huo ubao uliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ambayo Qur'ani imetoka katika ubao uliohifadhiwa sana na Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo
Yani Qur'ani imetoka katika ubao uliohifadhiwa sana na Mwenyezi Mungu. Msemaji, hii Qur'ani Biblia inatambua kama kuna kitu kama Qur'ani itakuja ama haitabui.
mwalimu.
Malaki 3:16. Ama kuna kitu kama Qur'ani imeandikwa 3:16.
Malaki 3:16.
Mimi naenda kihoja na kiusomi siku ya leo. Ukitaka tuburuge twende kisanii na kinini kimajengo majengo tutaenda. Lakini kwa sasa Naenda kiusomi. Teremka chini.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndipo wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao,
waliposemezana wao kwa wao,
naye Bwana akasikiliza,
naye Bwana akasikiliza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho
na kitabu cha ukumbusho.
kikaandikwa mbele zake,
Kumbe Biblia inatueleza kuna kitabu kingine tofauti na hiki. Kitabu cha ukumbusho kilichoandikwa mbele za nani?
mbele za Mwenyezi Mungu.
Hicho kitabu cha ukumbusho ni kipi, msomaji?
Mwalimu
Suratul Yasin, twende 36 68.
36 68 nimefika.
68. Safi. Ndio.
Inasema hivi Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Safi.
36 68 Inasema na tunayempa umri mrefu 69, wala hatukumfundisha Muhammad mashairi,
Na 8 anza, ehe. Anza 69. Ndio. Ehe. Muhammad hakufundishwa nyimbo kama vile wanasemaga kwa mada zao za ibada ati Muhammad kaiba. Muhammad hakufundishwa nyimbo, hakuwa nini Yesu anaguruma kama gari bob bob bob. Muhammad hiyo kazi ya kufanya. Teremka chini.
wala haikwake mtukua mtunga mashairi.
Wala hayui kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtunga mashairi.
Haikuwa Qur'ani ila ni ukumbusho na kitabu kibainishacho kile yanayohitajiwa.
Haikuwa Qur'ani. Ndio. Ehe. Kumbe Qur'ani ni nini?
Ni ukumbusho
Ni ukumbusho. Na kitabu cha Malaki kimetuambia kitabu cha ukumbusho kilifanya nini?
kiliandikwa mbele za Mungu
Ina maana Malaki anashuhudia kuandikwa kwa nini?
kwa kitabu cha Qur'ani.
Sasa aje alete kingine. Msomaji, tunazidi kuiangalia hii Qur'ani.
Mwalimu
Hii Qur'ani asili yake tena ni wapi? Twende 43:1 Qur'ani.
43 1 Qur'ani 43 1
1 Qur'ani. Ndio. Moja. Leo sijaandikiwa karatasi kama wanavyosema wasiokuwa na elimu, maana Mtume ashasema na Allah ashasema idhibitini elimu.
kwa kuiandika
Na leo mwenyewe ako na kalamu ameliitisha na ako na karatasi, ana note point zangu, yuko darasani, mwanafunzi mzuri dasha. Yaani jana imefanya leo akuwe mzuri zaidi.
kabisa.
Teremka chini.
Amin.
Ndio.
Jana hatuongei na hapa kwa kitabu hiki kinachobainisha kile linalohitajiwa.
Ndio. Ehe. Mwenyezi Mungu anaapa kwa Qur'ani, anaapa kwa hiki kitabu kinachobainisha kila yanayohitajiwa. Safi, bila shaka.
Bila shaka tumekifanya kitabu hiki
Ndio.
kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu.
Kilicho kumbe ili ufahamu vizuri, Qur'ani imefanywa kuwa ni kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu. Ehe.
Na kwa yakini hii Qur'ani katika Lauhil Mahfudh, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu ni
Ndio. Ndio. Ni nini? Ni nini? Ehe.
kitabu kilichotukuka
Ndio. Ni kitabu kilichotukuka ya nini?
chenye maneno ya hikima.
Ya nini? Yaani Qur'ani iko wazi. Qur'ani inajirudia, hata jina inajirudia. Hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani, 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 bili bili Qur'ani.
2:2 Qur'an Suratul Bakara inasema dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Ndio. Ehe. Dhalika. Ehe. Huda. Wewe umekariri tu wewe.
Hapana, nimesoma.
Anasema hujui kusoma.
Hakika inasema
Hiyo ndio msiba ya Dasha. Teremka chini.
inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ni uogofu. Ndio. Safi. Kwa hivyo Qur'ani inajielezea. Qur'ani haihitaji kufanya nini?
Kuelezea inajieleza yenyewe.
Hebu chukua Biblia sasa.
Biblia ndio hii.
Ndio hiyo. Ukitoa kwa kava jina Biblia, tunaweza pata Biblia huko ndani.
Hawezi pata mwalimu kusema ukweli.
Hawezi jua unasoma nini, huwezi jua ni novel ama ni gazeti ama ni nini. Point number 1. Biblia kwanza sio kitabu. Biblia kwanza ni cover, kwa sababu ni hapo kwa cover tu imeandikwa Biblia, utangulizi. Huko ndani ukisoma hakuna kitabu Mungu aliteremsha kinaitwa Biblia. Ama kuna kitabu Mungu anaita Biblia.
Sijawahi ona.
Biblia ni kama CBC. Unajua CBC? Masomo ambayo wanasoma watoto wetu wa shule siku hizi.
Kanabeba kitabu cha Kizungu, cha Kiswahili, cha hesabu. Mtoto akibeba kitabu ya Kiswahili na Kizungu na hesabu, hizo vitabu zitaitwa nini?
Biblia
Maana Biblia maana yake ni mkusanyiko wa nini?
wa vitabu.
Ukienda library uone mavitabu yamejaa hapo, yanaitwa nini?
Biblia
Kumbe Biblia si kitabu cha Mungu bali ni mkusanyiko wa nini?
wa vitabu Biblus.
Hiyo ni pointi ya kwanza, unoti vizuri. Swali lingine linaibuka, pointi ya pili. Point number 2. Msomaji,
Mwalimu,
hawa ndugu zetu wa Kristo ama marafiki zetu wa Kristo wako na Biblia inaitwa ya Kiafrika. Uko nayo hapo?
niko nayo hapa mwalimu, ndio hii.
Iko na vitabu ngapi?
Hii inakuwaga na vitabu mwalimu 70 na ngapi na sita ama na tatu kabisa
73. Sawa? Na hata alisoma Dasha pia anaisomaga hapa, mlisikia yeye ndiye anatusomea sana.
sana.
Kwa hivyo hawezi ipiga, maana hata alikuwa akitusomea jana kuhusiana na Ukristo kwa wale waliosoma, waliona akithibitisha katika hicho kitabu, sawa?
Anaipenda sana, anaisoma sana
Iko na vitabu 73, sawa?
kabisa.
Ile ambayo anatumia kanisani hasa iko na vitabu 60 na ngapi?
Na sita
66. Sasa tuuliza, ipi ya Mungu? Hii ya 66 ama hii ya 73? Upo msomaji?
kabisa.
Point number 3. Hizi ndio sehemu nataka apitie atuelimishe. Point number 3. African Bible, sawa?
Ndiyo
Nifungulie Danieli. Imefika mwisho ngapi?
Danieli, wacha niingie hapo mara hiyo hiyo.
Ndio. Safi.
Danieli.
Danieli.
Kitabu zamani sana kasomaga.
Nilimsikia akifundisha kitabu cha Danieli hapa. Nilisikia anafundisha hapa jioni tukiondoka. Sasa na shida ni Danieli, ni kitabu kipi cha Danieli cha kweli? Atatueleza.
Ye mwenyewe.
Yeye yuko hapa.
Danieli.
Danieli katika kitabu hicho cha African Bible imefika Danieli ngapi?
Ngoja mwalimu nifike.
Umekuwa slow sana.
Sawa, nimerudi sawa. Danieli imefika 14 40.
Ndio. Ndio. Katika hii Biblia ambayo ni ya Kiafrika, Danieli imefika chapter 14 verse
41, 42 samahani.
42.
42.
14 verse 42. Hiyo ni African Bible. Haya, msomaji, vuta Biblia ya King James Version.
Mwalimu,
Inatuonyesha Danieli imefika ngapi?
Danieli imefika 12 aya yake ama mstari wa 10 mpaka mstari wa 13 kabisa.
12, mwisho ni 13. Biblia ya kwanza ni 14:42 mwisho.
42 mwisho.
Ya pili 12:13.
13
Gani imetoka kwa Mungu? Nani ameongeza? Nani amepunguza?
amepunguza
Nani kapunguza? Nani kaongeza? Point hiyo nyingine.
kabisa.
Msomaji upo?
Nipo
Tunazidi kuendelea na point. Chukua Biblia hiyo ya King James Version.
hii sio
Nisomee Luka 3:11.
Luka 3:11.
Ndio. Ndio mtuambie ipi ya Mungu.
3:11.
Kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka mtakatifu.
Ndio.
Inasema 3:10, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe ana asiye na kanzu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kwa mujibu wa King James Version, andiko linasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kanzu.
Hebu twende uchukua tafsiri ya maandiko ya Kigiriki, Biblia ya Jehovah Witness Bible nayo inasema nini? 3:11.
3:11
Hapa kazi ipo.
inasema hivi, akawajibu akawaambia,
Ndio. Akawajibu akawaambia
mtu aliye na mavazi mawili ya ndani na ashiriki pamoja na mtu ambaye hana hata moja.
ampe. Mavazi ya ndani ni nini?
Chupi nadhani,
Na ile amevaa Dasha inaitwa underwear.
underwear.
Ukiwa na mbili umpatie yule.
Ule hana utajuaje?
Ndio sasa mtihani. Hiyo kuchunguzana mpaka ujue mtu hana ya suruali ya ndani mpaka umpatie, kazi iko hapo sasa.
Mtihani. Haya.
Moja inasema suruali ya ndani, nyingine inasema kanzu.
Kanzu.
Another one hiyo. Msomaji, upo?
Mwalimu kabisa.
Kuna maandiko ya kuongezwa katika Biblia. Maandiko yote ambayo imewekwa blanketi. Nikisema blanketi mnazielewa.
Naam.
Zile zinawekwa hivi C C brackets
Brackets.
Mabano.
ama mabano.
Mabano.
Zataka kuonesha kwamba Hayo ni maandiko ya kuongezwa, sio maandiko ya Biblia.
Kabisa. Kabisa.
Msomaji upo?
Maana nipo.
Ya kwanza ya kuongezwa 8:1 Yohana imewekwa brackets mpaka gapi?
8:1
Ni mabano gapi mpaka gapi?
Mabano. Inasema ya Yohana 1 8:1 8:1 8:1.
8:1.
Imewekwa mabano ndio hii hapa 1.
Mpaka
Nateremka tu mwalimu.
imefugiwa gapi?
Imefungia. Naam, imefungia kitu. Ngoja mwalimu
Sio kitu, uangalie.
ndio naangalia mwalimu.
Hapa kuna mambo ya kitu.
Ngoja nione mwalimu, kabibilia kenyewe kadogo. Haya, imefungia. Oh.
Mwisho wa mabano ya Yohana 1
Yohana 8:1.
8:1 haijafugia 13 ama 15.
Acha nione mwalimu. Haya, 13. Imefungia 11.
Wewe ndio unafaa mewani, unafaa uletewe moyoni.
Haya. Sawa mwalimu.
Kwa hivyo Yohana 8:1 mpaka 11, hiyo ni maneno ya kuongezwa wapi?
Katika Biblia kitabu cha Yohana,
Ukitaka kujua ni kuongezwa, chukua hiyo ya Jehovah Witness Bible.
Jehovah Witness Bible.
Yohana 8:1 iko hapo kwa maandiko.
Haya, Yohana 8:1.
Moja iko katika Jehovah Witness Bible.
Ndio nafungua mwalimu.
Tunawafundisha Biblia sio ya kutegemea.
Polepole tunajua na katabu nyingi hapa.
Yohana 8:1.
Nimefika mwalimu. Kwa hiyo haina 12.
Imeanza ngapi? Unaona? Hii Biblia ila Yohana 1, Yohana 8:1 mpaka 11 imeanza Yohana 8:10.
12 na 2.
Msomaji, kuna andiko wanajigamba ati Yesu alituma watu wakabatize.
Mwalimu.
Hebu angalia hiyo hiyo, umeshikilia hiyo Biblia.
Ai.
Tafsiri ya maandiko ya Kigiriki.
Naam.
Niangalilie Marko 15 16 ipo hapo.
Marko 15:16.
Ndio. Basi enendeni.
16 inasema sasa askari.
Marko 15 inayosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Inakuwaga 15:18 sio?
Marko.
Marko ndio hiyo, hakuna.
Hakuna.
Hakuna 16 15 18. Nao wakaanza kumsalimu. Ina maana hakuna mwalimu hiyo.
Hiyo hakuna. Na Mathayo 28:18 ipo katika hii Biblia.
Katika hii Biblia Mathayo 28
28:18.
28 18
Hii ni tafsiri ya maandiko ya Kigiriki, Jehovah Witness Bible.
28 18
Mathayo iko hapo.
28 18. Naye Yesu akakaribia, iko hiyo 18 19 iko.
Ndio.
Aha.
Wameondoa mpaka ngapi?
Imefika 20.
20.
Naam.
Maana hizi Biblia zinatofautiana, sawa?
Kabisa.
Tuondoke hapo.
Naam.
Twende katika contradiction nyingine. Maana tunashangaa tutaamini Biblia ipi? Tuko pamoja?
Kabisa.
Kuna Biblia ingine inaitwa Jerusalem Bible, iko na vitabu 78. Hiyo hatuna hapa, lakini ipo. Qur'ani iwe ni ya Kishia, iwe ni ya Kisuni, ziwekwe hapa. Kama haitakuwa na sura 114, mimi si Muislamu. Sura ni 100 na aya, kila aya ambayo iko katika Qur'ani ya Suni utaipata kwa Ahmadiyya.
14. Kabisa.
Kwa lugha gani?
Ile ile ya Kiarabu,
Utaipata kwa Shia. Kwa lugha ile Qur'ani itakuwa ile ile, tafsiri ndio inaweza kuwa tofauti tofauti, lakini Qur'ani ni moja kama ilivyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ya Kiarabu tofauti.
Kabla nimalizie, napenda tuwajue waandishi wa Qur'ani 80:11. Ndio.
80:11 Qur'ani.
Ndio. 11.
80:11 Qur'ani inasema
Sijaongea pumba, nimeongea maneno ya hekima.
Ikija ile na sisi tunakuja. Teremka chini, sivyo?
Sivyo, hata Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Basi kila apendaye atawaidhika. Safi.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka mwashirie bali
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
zilizo kina nani? Kwa hivyo Qur'ani iko wazi. Tena Mwenyezi Mungu anasema yeye ameiteremsha, yeye atafanya nini?
Atailinda,
Yeye ndiye ameteremsha Qur'ani na yeye ndiye atailinda.
ndiye atailinda.
Wengine wanadhani kwamba majini wamekuja na Qur'ani. Je, kweli majini wameleta Qur'ani? 26 210 Qur'ani. Andiko la mwisho. Niko na masekundi. Andiko la mwisho.
26:210 Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha. Ndio.
210.
Ndio.
Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana.
kama wale wanapenda kutukana Qur'ani wanavyoitukana, lakini Qur'ani haikuteremshwa na mashetani. Nadhani muda wangu umetimia vizuri, mbarikiwe sana.
Sawa, mwalimu wa Kiislamu amejielezea. Ni muda wa mwalimu wa Kikristo, dakika 20.
Haya, kwanza anza. Hebu nipe 18:17 Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndio. Aha. Na kufanyaje? Yusufu mwalimu wa Kiislamu anaweza kuonekana kana kwamba amefundisha, lakini nimekuja ili niweze kuchunguza habari zake. Kitu cha kwanza, hii ni mada nzuri na ni mada ambayo iko na hoja za msingi, na bila kutumia jazba, na uweke akili zako soba na kuambia utaelewa ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Na ninakuomba unisikilize kwa makini, na hoja ambazo mwalimu wa Kiislamu ametoa ni hoja dhaifu, yaani hoja ambazo haziwezi kumsaidia yeye katika mada husika, kwa sababu yeye kwanza, kitu cha kwanza amezungumzia tafsiri za Biblia, na wakati amezungumzia tafsiri za Biblia akasahau kuna tafsiri za Qur'ani. Alafu akasema ndani ya Biblia kuna mabano, kuna vitu ambavyo vimewekwa kwa blanket. Kwanza nipe Mathayo 1:1, kwanza ituelezee maana ya hizo blanket. Kwanza ukienda tena Mathayo 1:1 hapo kando, kabla tuingie kwa Mathayo. Soma hiyo.
Inasema maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi mabano yaleta maelezo
Ndio. Hivi, ehe, ndio. Inaleta maelezo au msaada ili mwenye kusoma.
au msaada, ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi maana ya maneno yasomayo.
Unaona? Kwa hivyo yale maneno yamefungwa hivi yanaleta msaada kwa msomaji, sio kusema ya kwamba yameleta kitu kingine tofauti na kilichokuwepo. Hiyo kwanza Yusufu futa. Alafu tukija katika Qur'ani sasa, naomba unichukulie tafsiri ya Barwani na Farisi aliyotumia, unisomee Farisi Qur'ani 3:19.
Inasema 3:19 Farisi Qurani, bila shaka dini ya haki.
Inasemaje? Ndiyo. Hayo maneno haki yako kwa mabano.
Ndiyo, ndiyo.
Yako kwa mabano. Sasa wewe ukija Yusufu tuambie, hayo maneno dini ya haki yako kwa Qur'ani ya Muhammadi ama ni tafsiri imeongeza? Yaani wewe unashindwa kutoa ile iko kwa jicho lako, unaenda kutoa ya mwingine. Sasa nipe hiyo Barwani hiyo 3:19 tuone kama utapata dini ya haki hapo.
Inasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu, bila shaka dini ya haki.
Soma hii ingine. Hiyo ingine iko na dini ya haki hapo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Iko dini B na hii ingine dini ya ha.
Dini mbele ya haki.
Sasa ni gani sasa tutafuata kati ya hizo mbili?
Kuja tuambie.
Yaani hiyo ninakupa simple tu. Alafu nichukulie Ahmadiyya. Ya Ahmadiyya nisomee, amesoma 2:2 Qur'ani. Nisomee 2:2 Qur'ani ya Ahmadiyya.
Inasema
Nilikuwa nimekuwekelea hapo ndugu yangu. Imeenda wapi tena?
dini mbili, inasema Ahmadiyya inasema hicho dini mbili.
2:2. Hey. Inasemaje? 2:2.
Mimi ni Allah nijuae sana.
Hey. Aya, soma ya Farisi yenye alisoma 2:2.
Inasema 2:2 Farisi.
Hey. Hey.
Inasema hivi 2:2, shukurani zote
Ndio. Changamka. Hey, 2:2 Farisi.
hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hazifanani.
Hey. Zimefanana. Sasa soma hiyo ya Ahmadiyya 2:3.
Hicho ndicho kitabu
Hicho ndicho, soma ya Farisi.
hiki ni kitabu hicho.
Na hiyo ingine inasema sasa tuamini ni hicho ama ni hiki.
Akuje atuambie.
Alafu katika Kiarabu wanadai wanajua Kiarabu. Unaposikia dhalika uje utuambie ni kitu kiko karibu au bali. Alafu ukisikia kitu naitwa hadha utuambie ni kitu kiko bali au karibu. Sawa eh? Hata kucheka. Nimekuambia katika mambo ya Mungu itaki mzaha. Katika Qur'ani sema dhalika ni kitabu la raiba fi. Unaona eh?
Ndio
Hicho ni kitabu, sio hiki. Ndio naona hiyo imesema hicho, hii nayo ikasema hiki. Yaani Qur'ani zote mbili zimekuarusana. Tutoke kwa hiyo sasa kwanza. Hiyo nilikuwa ninakupa tu kachubari. Wewe ngojea vitu sasa zikuje. Kwanza hajatuambia Qur'ani utaratibu wake, maana saa hii tuko na Qur'ani imesomwa hapa iko kwa karatasi. Lakini Mtume Muhammadi anapotoka duniani akafariki dunia, hakukukuwa na Qur'ani iliyo kwenye makaratasi kama hii inasomwa. Kwa nini? Hebu nisaidie Qur'ani 6 mstari wa 7.
inasema 6:7 Qurani, na lao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na wakayaguza maandishi yao kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza. Hey. Hey. Bali kumbe Mtume Muhammad anasema kama maneno yake yakiandikwa kwenye karatasi watu wakaigusa, watu wakasema hili nini?
Uchawi
Kwa hivyo Qur'ani ya Mtume Muhammad haiko kwa nini?
kwa karatasi, kwa karatasi.
Haikuandikwa kwa nini? Yusufu ukija utuambie hii Qur'ani iko kwa karatasi iliandikwa na nani? Sasa ninakupa tena, mimi nitakusomea vitabu sahihi. Sitakuokotea vitabu vya barabarani, sijui pasta mkorofi sijui nani. Mimi nitakuchukulia vitabu sahihi. Hebu nipe kitabu kiko hapo juu kinaitwa Rihadhu Sahilin. Umekiona eh? Kiko chini ya hiki. Ndio hiki hapa. Ukurasa wa 629. Tunauliza Mtume Muhammad hapa leo Yusufu Wambugu amekuja na Qur'ani anasema iko na sura 114. Wewe Mtume Muhammad, Qur'ani yako ni hii ama hii ya Wambugu ni nyingine? Hebu soma.
Amesema Mtume aliniambia,
Na kama wewe Yusufu ni msomi kweli katika mada ya leo, sitakupitishia hoja hivi hivi, nitakupa hoja za msingi uvunje kama wewe kidume. Sasa mimi sitakutumia vitabu vya barabarani, hiyo ni hadithi sahihi kabisa ya Mtume Muhammad, sio kitabu ya kuokota barabarani. Haya, soma.
amesema Mtume aliniambia, je, nikufundishe sura iliyo tukufu mno katika Qurani kabla hajatoka msikitini?
Ndiyo. Aliniambiaje? Ehe. Ndiyo.
Akanishika mkono tulipokuwa tukitoka, nikamwambia ya Rasulullah,
Nikamwambia ya Rasulullah,
uliniambia nitakufundisha sura iliyo tukufu mno katika Qurani.
maliza, twende.
Akasema alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya 7 zenye kukaririwa
Hey, safi. Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa.
na ndiyo Qurani tukufu niliyopewa.
Kumbe Mtume Muhammad Qur'ani yake iko na aya ngapi?
7
Na tena haziandiki kwa karatasi, zinafanyaje?
zinakaririwa.
Hii ya karatasi utatuambia ni ya nani? Unaona vile anacheka.
Hiyo ni mpya,
Hakuna cha kucheka, hiyo ni hoja nimeweka.
hiyo ni mpya.
Qur'ani ya Muhammad iko na aya ngapi?
7
Ni mimi nimesema ama kitabu cha Waislamu?
kitabu
Sasa tukuje sasa namna ambavyo Biblia ilivyoandikwa. Biblia na mnyamaze, msipige kelele. Na Biblia iliandikwaje? Kwanza Biblia, naomba unisaidie kitabu cha Petero wa pili. Petero wa pili 1:21. Biblia namna ilivyoandikwa. Biblia iliandikwa na manabii. Mungu akachagua manabii alafu wakawa waandishi. Sawa eh?
ndio
Sasa hii Qur'ani ili iwe kwa makaratasi, Mungu alichagua kina nani Waandike, muje mtuambie. Yeye amesema ni malaika waliandika. Kama hii Qur'ani iko kwa karatasi namna hii, iliandikwa na malaika mbinguni. Sasa tuseme waliandika wakaagusha Qur'ani. Lakini Qur'ani inasema ilishuka kidogo kidogo, kuna aya zilishuka Madina, kuna zingine zilishuka Maka.
Maka.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Zilishuka kidogo kidogo.
Kidogo kidogo
Kwa hivyo kuna wale waliokuwa wanaandika kwa karatasi, aje atuambie ni nani na waliongozwa na nani.
kwa karatasi.
Tena Mtume Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Uje utuambie walioandika kama Mtume Muhammad aliangalia kama waliandika sahihi, na alikuwa hajui kusoma. Soma hiyo.
Inasema maana unabii hukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Maliza. Wakiongozwa. Kumbe walioandika waliongozwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Kwanza nirudie kitu aliyosema. Ndani ya Biblia hakuna jina Biblia, amesema ukweli. Lakini ni kwa sababu gani ndani ya Biblia hakuna neno Biblia? Kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Kitabu cha Musa kiko ndani ya Biblia, hakiwezi kuitwa Biblia. Kitabu cha Mathayo kiko ndani ya Biblia. Kitabu cha Mathayo hakiwezi itwa Biblia. Kitabu cha Luka kiko ndani ya Biblia. Kitabu cha Luka hakiwezi kuitwa Biblia. Lakini Mathayo, Marko, Luka, Isaya, Ezekieli, Amosi, vitabu zao zikiwekwa pamoja zinaitwa Biblos, Biblia, mkusanyiko wa vitabu. Sasa unangojea kitabu kimoja kiitwe Biblia wakati Biblia ni vitabu vingi. Kwa hivyo Biblia haina kitabu moja, lakini Biblia ikiandikwa hakukukuwa na Qur'ani. Kitu cha kwanza. Alafu katika ile tatu aliyotoa 16 Malaki haijaizungumzia Qur'ani. Kwa sababu gani? 2:16 Malaki. Wewe unataka kuniambia Malaki atangaze kuna Qur'ani inakuja, alafu sasa sikiliza Malaki, na kama wewe kidume pita hapo. Soma hiyo.
Inasema maana mimi nakuchukia kuachana.
Ndiyo. 2:10, 2:10.
Inasema je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndiyo. Je. Ehe.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Eh. Kumbe Malaki, kitabu cha Malaki kinasema tuko na baba mmoja anaitwaje?
Mungu
Kwa hivyo Malaki anasema Mungu anaitwa Ba.
Baba.
Sasa kama Malaki alitabiri Qur'ani itaandikwa, uje tuambie kama kuna mahali Qur'ani inakubali Mungu anaitwa Baba, ili Malaki awe alitabiri Qur'ani. Usikuje kuchukua maandiko ya Malaki atakuja kusema Qur'ani itaandikwa. Hakuna kitu kama hiyo. Malaki anaongelea kitabu cha ukumbusho kinaandikwa mbele za Bwana. Yaani watu wakifanya matendo yao yanaandikwa mbinguni, si Qur'an. Ona huyu. Sasa Biblia waandishi wake, Musa anaambiwa andika. Musa ni nabii, anaandika. Nisaidie 38 Isaya.
Inasema pumzi ya Mungu inasema 38 Isaya.
38 Isaya, Twende. Maliza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema haya, inenda sasa, andika neno hili katika kibao
Ndio. Enende sasa. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu.
mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Kumbe Isaya ni nabii, akaambiwa andike.
Andika
Kumbe waliandika manabii waliochaguliwa na nani?
na Mungu Roho Mtakatifu.
Waliongozwa na nani kuandika? Yusufu, tuambie walioandika Qur'ani hii tuliyo nayo waliongozwa na nani kuandika? Uje tuambie na usidanganye. Usituambie malaika waliandika wakaangusha. Hiyo itakuwa hata I make sense kwa mkutano huu. Tunaelewana eh?
Ndio.
Sasa tukikuja kwa Biblia inapokusanywa hivyo inakuwa haya yote ni maneno ya Mungu. Nisaidie, kitabu kinaitwa Zaburi 118:23. Sasa maneno yote yaliyo ndani ya Biblia ni maneno ya Mungu, lakini yaliogewa na wanadamu wakaongozwa na Roho wa Mungu wakaandika maneno ya Mungu. Soma hiyo.
Neno hili limetoka kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, ni ajabu machoni petu.
Neno hili limetoka kwa nani? Limetoka kwa nani? Nalo hilo neno lote limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Biblia ni neno la Mungu, na ndio naona Biblia kile ambacho inaongea, kuna unabii ambao katika Qur'ani tukiwauliza Waislamu leo, mke wa Adamu anaitwa nani? Qur'ani haina jibu, labda maelezo yaliyoandikwa na mashehe, lakini katika aya Qur'ani haina jibu. Mke wa Adamu anaitwa Hawa. Ili Waislamu wajue mke wa Adamu anaitwa Hawa, Biblia ndio itatoa hiyo jina. Na kama wewe Yusufu kweli usitoe maelezo ama utoe ile ambayo imeongezwa kwenye Qur'ani, na kuomba utoe aya na isomwe katika asilia yake ya Kiarabu. Ikipatikana mke wa Adamu anaitwa Hawa kwenye Qur'ani aya, mimi leo nakuwa Muislamu. Hakuna mpaka mtegemee Biblia. Leo ukiwauliza Waislamu Adamu alikufa na miaka ngapi? Wanajua mpaka wasome Biblia. Daudi alikufa na miaka ngapi? Hawajui. Habari hizo zote ziko katika Biblia. Kwa hivyo Qur'ani bila Biblia hakuna. Kwa nini? Msomaji, nisaidie 29:47 Qur'ani katika tafsiri ya Baruani.
Mwalimu,
Yaani Qur'ani inaitabua Biblia iko, lakini Biblia haitabui Qur'ani. Kwa nini? Qur'ani imekuja kama Biblia ishaandikwa. Hebu soma.
na namna hivi tumekuteremshieni kitabu cha Qurani,
Na namna hii tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Kumbe Qur'ani inatabua nini? Lakini Yusufu anakataa nini? Kwa hivyo Yusufu ni mtu mwingine na Qur'ani ni kitu kingine. Maana Qur'ani inasema wale tuliowapa Biblia. Kwa hivyo Qur'ani inatabua Biblia, lakini Biblia haitabui Qur'ani. Maana Biblia iliandikwa, Qur'ani ikaja nyuma. Nisaidie 125, 16:125. Hiyo hiyo Baruani. 16:125, unipe komentari yake. Alafu nimalizane na hiyo, nimwekee Yusufu hoja. Hizo zilikuwa zile hoja za zamani hizo. Ati kulinganisha hii sijui kayafanya hii, hizo ni hoja za zamani bwana. Saa hii leta hoja za msingi na upite katika hoja za mwingine. Wewe umelinganisha hii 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 ambayo tukienda kwa Qur'ani, hayo hayo unaangalia kwa Biblia yako tu kwa Qur'ani. Inakusaidia nini? Maana utasema, oh, hapa kuna mabano. Kwa Qur'ani tukienda kuna mabano. Sasa inakusaidiaje? Soma hiyo. Ehe.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, Wayahudi, Wakristo
Ehe. Katika watu wa nini? Wanaitwaje? Na kumbe Qur'ani najua Biblia ilitangulia, Qur'ani kaja baadaye.
ilitangulia ikaja nyuma.
Sasa naomba unipe Minhaji Muslim. Minhaji Muslim ukurasa wa 42. Ukurasa wa 42. Sasa Yusufu sikiliza sasa. Hicho Minhaji Muslim, sikiliza vile inavyosema. Mimi sijasema maneno haya yalitoka kwa Allah hata kwa Mungu. Wewe unataka kuniambia saa hii niandike kuna Qur'ani? Ni Mungu atakuwa ameniambia, si ninaiona. Sasa nikiandika kitabu yangu niseme kuna Qur'ani, ni Mungu ameniambia, si ninaiona. Kwa hiyo Qur'ani ikiandika Biblia, si ati kwamba Mungu alisema kuna Biblia, hapana. Waandishi wa Qur'ani walijua Biblia iko, walikuwa wanaiona. Soma hiyo.
Inasema Muislamu anaviamini vitabu vyote
Muislamu anaamini vitabu vyote alivyoteremsha nani?
alivyoviteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume
Aha. Na nyaraka alizopea nani?
wake.
Yusufu, naomba leo utuambie nyaraka alizopeana Mungu zinapatikana kwa Qur'ani ama zinapatikana kwa Biblia? Mtu aliyepewa nyaraka, Biblia tuko na nyaraka za Petro, tuko na nyaraka za Paulo, tuko na nyaraka za Yohana. Unaona eh? Sasa nisaidie Petero wa pili 3:15. Hapo kuna nyaraka za Paulo. Sasa Qur'an, vitabu za Waislamu zinasema kuna nyaraka aliyopeana Mungu. Hizo nyaraka ziko wapi? Kwa Qur'ani, kwa Biblia. Hiyo upite gani? Ehe.
Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima
Kama aliyoandikia kwa hekima aliyopewa katika endelea.
aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia.
Na vitabu vya Waislamu vimesema kuna vitabu vilipeanwa na Mungu zinaitwa nyaraka.
Nyaraka
Aje tuambie nyaraka hizo zinapatikana wapi? Kwa Biblia ama kwa Qur'an? Unipe nyaraka. Na usikuje kutuelezea kama jana unakuja hapo naanza kutuelezea na akili zako. Wewe si mtume, wewe si nabii, na hatuwezi kusoma akili yako iwe kitabu. Wewe weka hoja, soma, ima iwe katika hadithi za mtume ama Qur'an. Sasa itakuwa sasa Qur'ani ya Mtume Muhammad tumeambiwa haiko katika makaratasi. Haiko katika makaratasi. Kama ingekuwa kwenye makaratasi na ikaguswa, wanasema ingekuwa ni uchawi. Msomaji, chukua Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya 757, lakini hiyo utanisomea 758. Mtume Muhammad anaitwa nabii aliye ummi. Maana yake Yusufu, nataka nikupe leo maana ya nabii aliye ummi, meaning of that name. Utupe. Soma tu tusikie.
hii inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, ambaye wao hamkumkuta ameandika kwao katika Torati.
Hey, nani nabii aliye ummi? Hey, soma fafanuzi yake hapo.
Neno hili pia maana yake ni mtu
Lina maana yani neno hili nabii aliye ummi, Ni mtu hasa Mwarabu
hasa Mwarabu na kitabu inasema asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Kumbe Qur'ani imepewa mtume Mwarabu ambaye haijatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni Qur'ani imesema ama ni mimi?
Qur'ani.
Kwa hivyo Mtume Muhammad Qur'ani yake haikutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa ukuje utuambie ilitoka kwa nani? Anasema lepe. Anafanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Hiyo ni mpya.
Sasa hebu nichukulie Aruru al-Marjani. Aruru al-Marjani hata vile alivyopokea Qur'ani yenyewe kuna shaka. Hakuna nabii aliyepewa kitabu amewahi kutokewa na hii njia. Nipe ukurasa wa 53. Hakuna nabii aliyepewa kitabu kama alivyopewa Muhammad, tofauti kabisa. Na kama kunaye mwingine mtoe leo. Mseme Daudi alipewa hivi, Yesu alipewa hivi. Si mnasema kuna Zaburi, kuna Torati, kuna Injili. Walipewaje? Sikiliza huyo. Ehe.
Alimjia malaika na kumwamrisha soma.
Ni dakika moja imebaki. Soma 19:9 basi. Ufunuo wa Yohana. Hiyo tutapambana na dakika 10 zijazo.
Inasema 19:9.
Ndio.
Inasema naye akaniambia andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ndio. Andika.
Akaniambia maneno haya, Hii Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli Ya Mungu.
Akaniambiaje? Maneno gani unasoma? Maneno haya ya nani? Kwa hivyo Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu.
Tumefundisha vile iliandikwa.
Iliandikwa.
Aje atufundishe yeye Qur'ani iliandikwaje, ya Muhammad iko na aya 7 bla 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 bla, apite. Mbarikiwe.
Amen.
Asante, asante mwalimu wa Kikristo. Naomba ndugu Yusuf Wambugu, uko na muda wa dakika 10 wa kuweza kutetea hoja zako.
Hapa hata hakuna kutetea hoja. Ile kitu wamefundisha hapa Waislamu hata wamemshangaa. Kwanza ametoa aya inasema kwamba tumekuteremshia aya 7 zenye baraka kubwa. Anauliza kwani Qur'ani iko na aya 7? Hapa mtume anaelezwa yani tofauti. Katika Qur'ani hizi aya hazikuteremka katika kitabu kingine. Ziliteremka kwenye Qur'ani zenye baraka kubwa, sura kubwa sana inaitwa Suratul Fatiha. Hiyo ni sura ambayo ni tofauti ama imebeba aya tofauti na aya zingine ambazo hazikuwahi kupewa mtume mwingine. Lakini hiyo angeelewa. Hiyo imetajwa tu kwa sababu hazijawahi pewa mtume mwingine, lakini bado zimo katika Qur'ani, lakini sio kwamba Qur'ani iko na aya 7. Pili, akasoma Qur'ani ya Ahmadiyya, anasema bili bili isomwe. Ikisomwa inaonekana kama iko tofauti na hii, kwa sababu Ahmadiyya katika tafsiri wameweka kwamba kila aya ya kwanza bismillah wameweka kila aya Ahmadiyya wameweka
Wanasema bismillah ndiyo aya ya kwanza katika kila sura
katika kila sura. So wewe kama ulitarajia iwe aya ya pili iseme dhalika kitabu la raiba fi, kwao haitakuwa hiyo, itakuwa alif lam mim aya ya pili kwao, si unaona? Na ndio nikataa kuelimisha, nikaonesha tokea mwanzo, nadhani alikuwa amelala. Nikasema Qur'ani asli na original Qur'ani na haitofautiani, iwe ni Ahmadiyya, iwe ni ya Shia, iwe ni ya Sunni, imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Ukienda kwa Ahmadiyya, aya ya kwanza kwa Kiarabu ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ya pili Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
kabisa. Rabbil alamin,
Ukienda Suratul Bakara, aya ya kwanza kwa Shia ni Alif Lam Mim, kwa nini? Kwa Sunni ni Alif Lam Mim, kwa Ahmadiyya ni Alif Lam Mim.
Suni
Hajaelewa Kiarabu, hajajua. Yeye analukia lukia tafsiri. Tafsiri ndio nakuta watafsirina anaweza fanya aya ya pili kuwa ni ya tatu, lakini the original scripture namna ilivyoteremka kwa Muhammad Qur'ani iko hivyo hivyo.
sallallahu alaihi wasallam.
Alafu Qur'ani zama za Muhammad haijateremka kwa karatasi, ilikuwa inateremka kwa Muhammad mwenyewe. Huyu ni wapi lakini?
Shida ni wadondori. Niangalia.
297 andiko ambayo utaka kusoma kibibilia Biblia.
Huyu ni wa kule Dondori.
297
Qur'ani 2:97.
Ndio. Safi.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Ehe. Ndio. Ndio.
Asopelekea Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ndio. Ehe. Hana kosa Jibril.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Hakika yeye Jibril. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Qur'ani iliteremka katika moyo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Akawa anasoma, masahaba wanaandika kwenye gozi. Qur'ani ilikusanywa na Uthman bin Affan, ikafanywa kitabu kimoja baadaye, baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ilikuwa complete katika gozi, na mpaka saa hii iko katika gozi, iko complete. Unataka mpaka saa hii tubebe gozi ya ng'ombe, ati tunasoma Qur'ani kwa gozi ya ng'ombe mpaka saa hii katika hii miaka tuko.
Amesahau tuko digital.
Anauliza nani alituambia tuandike kwa karatasi? Ulikuwa unataka tubebage gozi ya ngamia imeandikwa alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wewe wa wapi? Huyu ni wa wapi?
Mwalimu nakwambia kila saa, huu ni wadondoli.
Msomaji, Biblia akataa kuidhibitisha ati Qur'ani inataja Biblia.
Mwalimu
Anaona kama ni jambo kubwa. Hata shetani ametajwa ndani ya nini?
ndani ya Qur'ani hapana.
Ndio anakuwa mzuri. Tena mwenye kutaja ni mwandishi shehe, na sio aya. Hakuna aya hata moja imetaja Biblia ndani ya Qur'ani. Ikipatikana mimi si Muislamu. Ikipatikana mimi si Muislamu. Aya moja anajifanyaka kujua Kiarabu, itoke moja tu itaje Biblia ndani ya Qur'ani, wallahi na asi leo yuko hapa. Si wanataka sisi tuwe kuwa Wakristo?
Hakuna.
Alete aya moja ndani ya Qur'ani itaje Biblia, mimi na asi naenda kanisani. Anajua kuchezea Bwana sana. Du, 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 du. Ije hapa msomaji, wala Biblia haijijui yenyewe, iko mahututi.
Mwalimu
Anasema analiganisha.
kabisa.
Kwani mimi ndio nilisema Biblia moja iko na vitabu 66? Ni mimi niliandika hiyo. Ingine iko na vitabu 73 ya Catholic. Kuna Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. Tena wacha hivyo, Taurati ilichomwa, Makabayo wa kwanza 1:58.
Makabayo.
Ndio.
We.
1:50-58.
Makabayo wa Makabayo. Vitabu vya zamani.
Wa Makabayo ni katika Biblia ya Katoliki, wewe vipi?
Samahani mwalimu. Haya Makabayo.
Na utanipotezea muda.
Sawa mwalimu, nafika tu saa hii. Makabayo wa kwanza.
Wa kwanza.
Makabayo wa kwanza.
Hebu kwanza tuoneshe Biblia hii si kweli, msomaji, na sio kitabu cha Mungu.
Sawa.
Chukua Timotheo wa kwanza 4:13.
Timotheo wa kwanza.
Nileta funguaga Makabayo pale.
Timotheo wa kwanza ine ngapi?
Ndio. 4:13.
4:13.
Ni wa pili.
Aya wa pili 4:13.
13. Anatuambia Biblia ni kitabu cha Mungu. Teremka chini.
Inasema lile joho niloliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete.
Ndio. Ehe. Ehe. Angalia Biblia inasema lile joho, joho ni kama koti nililoliacha kule kwa Karpo, ukija uniletee. Igoti rĩrĩa ndatigĩte kũrĩa rĩ, ũgĩũka ũke narĩo. Ni Mungu, Mungu anavaaga koti. Msomaji 19 hiyo.
Mwalimu hiyo 19.
Ndio.
Inasema 19, nisalimie nisalimie Priska na Akila.
Ehe. Ehe. Na nani? Kumbe Biblia inasema usalimie nani?
Priska
Hii ni maneno ya Mungu.
bana ya Paulo haya.
Anajifanya na Google anatafuta maandiko. Msomaji, wakati Priska anapotafutwa, chukua Jehova matatani.
Mwalimu Jehova matatani.
Angalia Biblia hapo.
Biblia inasema, Biblia za leo, ama nianze hapa juu.
Ehe. Ndio.
Biblia ni nini?
Biblia ni nini?
Biblia ni neno lenye kuchimbuka
Biblia ni neno lenye kuchibuka kutoka kwa Yunani.
kutoka kwa Wayunani, yani Wagiriki huko Ulaya.
Ndio.
Neno hili Biblia halina asili katika lugha ya Kiyahudi wala ya manabii na mitume.
Wala ndio. Ndio.
Kwa lugha ya Wagiriki wanasema Biblus au Biblika, badala ya Biblia.
Ndio. Ehe. Hebu twende maelezo ya pili.
Maelezo ya Biblia za leo hazifanani na zile za zamani.
Ndio. Ehe. Kwanza hizi zimejaa hapa zote hazifanani na za zamani. Ehe.
Hata tafsiri zao Hazilingani,
Ndio. Hata tafsiri zao hazilingani.
maana kila kanisa liko na Biblia yake tofauti na makanisa wengine.
Na ndio nikasema nisomewe Biblia ya Jehovah Witness iko tofauti. Huyu ni alete yao ya SDA ni kuoneshe tofauti hapo. Ziko tofauti, kila kanisa iko na Biblia yake na zote zinatofautiana. Kama si kweli, mbona nyinyi hamkuli mkate na kunywa damu ya Yesu kama Wakatoliki?
Mungu
Shitwe.
Riversaika, Mungu mwenyewe hakuita kitabu chake Biblia mahali popote pale.
Ehe, teremka chini. Ndio. Kwa hivyo hakuna mahala Mungu ameita kitabu chake nini?
Biblia
Mbona huyu anataka kutulazimisha? Chukua hiyo Makabayo.
wa Makabayo. Haya, ine ngapi?
Ndio. 1:50 na nini? 1:50 vitabu za Taurati.
1:50, 56.
56. Ndio.
Na vitabu vya sheria walivyopata walivirarua vipande vipande,
Na vitabu vya sheria. Ndio. Ndio.
wakaviteketeza.
Kumbe vitabu za Taurati zilifanywa nini?
Zilichomwa
Sasa Taurati iko wapi? Kumbe hata Taurati hakuna katika Biblia. Na ndio unakutaga wao wako na kumbukumbu.
za Taurati
Maana Taurati ilifanywa nini?
ilichomwa.
Na ukitaka kujua ni kweli, tuangalie. Biblia ina maneno ya kuaminika ambayo yanafuatana. Namuona anakuja na nini?
Mbakisha sekunde. Ting, tong, ting.
Kama ni sekunde, Qur'ani 11:110.
Qur'ani 11:110, 11:110 Qur'ani.
Ndio. Ndio. Unajua angejua Kiarabu angekuwa na matatizo. Maana Qur'ani ambayo tunasoma msikitini ni Kiarabu original.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Ndio. Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
lakini zikatiwa ikhtilafu ndani yake
lakini vitabu za Musa zikatiwa itilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake.
Kumbe kitabu hata cha Taurati kimejaa nini?
Kimejaa maneno yamehitilafiwa, maneno ya itilafu.
Ndivyo hivyo. Muda wangu umekamilika, narejesha kwa mwenyekiti.
Haya, mwalimu wa Kikristo.
Naitwa kule wewe. Unapoteza muda hapo, unafanya mazoezi.
Haya, kwanza naona kwanza Yusufu katika mada ya leo hawezani nayo. Na sababu ya kusema hawezani nayo ni kwa sababu hoja zangu nilizosimamisha amejibu kwa maelezo ya mdomo wake. Hakuna mahali amenukuu, amesema na maneno ya mdomo. Yaani amesimama tu akaeleza maneno yake ati ananijibu. Si andiko amelisoma. Alafu akasoma kitabu ambacho kinaitwa Yehova Matatani. Sasa hiki kitabu cha Yehova Matatani hakutuambia kimeandikwa na nani na ni cha akina nani. Alafu maneno ambayo yameandikwa hapo ndani hata hawa Waislamu hawatakubaliana nayo. Unaona eh? Kwa sababu kitabu hiki kinasema hata Yesu ni shetani. Hebu nipe ukurasa wa 60 hapo. Inasema nini? Nisomee kichwa chake hapo juu. Yaani ni kitabu cha matusi.
Inasema ukurasa wa 60,
Hey. Hey, kichwa chake kinasema nini?
Yehova kiti chake cha enzi kimekaliwa na Sulemani.
Hey. Ehe.
Mwandishi wa kitabu
69.
Yehova ni ibilisi mwenye ghadhabu nyingi.
Hey. Unaona? Alafu unataka kuniambia hao watu watakubali hiyo? Sasa hicho ni kitabu ambaye hata hakijaandikwa na mwanachuoni yoyote, ni kitabu tu umeokota tu barabarani. Alafu nataka utusomee, alafu kitu atikitushawishi. Hiyo tu pacho. Sasa katika mada ya leo nilikuwa nimeweka hoja ya kwamba Qur'ani ya Mtume Muhammad ilikuwa na aya 7, akaja akabadilisha ati hapana, si hivyo. Hebu rudia hiyo hadithi.
Maula amesema Mtume aliniambia
Ndio. Na mimi sikusomei kitabu ya kutokota barabarani, hiyo ni kitabu kikubwa kabisa.
Inasema, je, nikufundishe sura iliyo tukufu mno katika Qurani kabla hujatoka msikitini?
Ndio. Usifiche, wacha asome.
Inasema, amesema Mtume aliniambia, je, nikufundishe sura iliyo tukufu mno katika Qurani kabla hujatoka msikitini?
Ndio. Maliza.
Akanishika mkono tulipokuwa tukitoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia nitakufundisha sura iliyo tukufu mno katika Qurani.
Ya Rasulullah. Maliza.
Akasema, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Akasemaje? Twende.
Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa na ndiyo Qurani tukufu niliyopewa.
Maliza. Hebu rudia hapo.
Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa na ndiyo Qurani tukufu niliyopewa.
Na Mtume Muhammad anasema ndio Qurani niliyopewa.
Niliyopewa 7.
Aya ngapi? Sasa unakuja kubadilisha. Mupe. Simzuie. Kama wewe ni mkweli, usome hapo na usibadilishe. Unajua wewe ni mjanja, unabadilisha na maneno. Unabadilisha na maneno. Ndio hii ndio Qurani niliyopewa. Ndio hiyo hapo nimekuachia. Sasa alafu pale Qurani ikasema Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Hivyo anaitwa nabii aliye umi. Maana yake ni mtu Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Muhammad ana kitabu sawa, lakini hakijatoka kwa Mungu. Sasa akaja na mwache kelele bwana. Sikilizeni msomaji. Amesoma Qur'ani 2:97 Farisi. Fungua zote mbili, Baruani na ufungue Farisi. Atuambie ni gani nasema ukweli. 2:97 Baruani na Farisi bado.
Inasema,
Kwanza katika Qur'ani hakuna ati aliyemfanyia ushinde, hakuna. Huo ni uongo. Na kama hapa kuna imamu, aende nisomea pale kwa Kiarabu, maana hawa wanajua hawajui kusoma. Hakuna aliyemfanyia ushinde, hakuna. Hiyo maneno hakuna. Hebu soma 2:97.
sema
Sasa sikiliza, usiongeze kachumbari. Sema
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kuna kitu tumeongeza?
Hakuna.
Kuna kitu tumeongeza?
Hakuna.
Ni 2:97.
97.
Aliyekuwa adui wa nani?
Jibril, Qur'ani inasema anayemfanyia ushindi Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibril na
Ndiye aliteremsha nini? Aya, soma hiyo ingine aliyosoma. Umesoma maelezo nikwambia haya.
sema anayemfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Ndio. Hii ingine imesemaje?
Inasema aliyekuwa ni adui wa Jibril, anayemfanyia ushindi Jibril, aliyekuwa ni adui wa Jibril, hazifanani.
Ndio. Hiyo ingine hii zinafanana. Sasa Wambugu ni gani? Sasa katika hizo mbili ni gani tutasoma? Sasa nipe Qurani 2:106. Qurani kwanza inafutwa, inaandikwa vingine. Alafu nasema ati Allah ati yeye atailinda Qurani. Ameshindwa kulinda hizo vitabu zingine aliyokuwa nazo mbele. Hii ndio atalinda. Alikuwa na vitabu 104. Yaani vitabu 103 zimeshindana, zimemshinda. Sasa atalidaje moja na 103 zimemshinda? Hao anajua tu nne. Soma hiyo, Ndio.
Haya yoyote
Ate aya yote tunafanyaje?
tunayoifuta kuisauliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo
Au kumbe Qurani inafutwa alafu inaitwa hiki, kumbe ni kitu ya kufutwa kufutwa futwa.
ingine. Kufutwa futwa haijulikani.
Anahangaika hivi, anaangalia huku, anaangalia huku. Sasa naomba unichukulie kitabu kinaitwa hapo Asili ya Uongofu. Hicho ni kitabu kikubwa kabisa. Asili ya Uongofu kurasa wa 187. Hebu tusomee vitabu za ala.
Ambapo vitabu vya Ibrahimu saifa 10 na pia vitabu alivyopewa Musa saifa 10 na Taurati, na pia saifa 50 kwa Nabii Shahid, na saifa 30 kwa Nabii Idris, na Zaburi kwa Nabii Daudi, na Injili kwa Nabii Isa, na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Saifa 10. Twende. Ndio. Maliza. Twende. Maliza. Twende.
Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha kwa mitume yake ni vitabu 104.
Kumbe vitabu ngapi?
104.
Ukiwauliza Waislamu wanazo.
Hawana, ziliharibiwa.
Ukiwauliza zilifanyaje? Sasa waharibu 103. Alafu tuambie hata hii Qur'ani ya Farida na ameshinda 103, utaaminije? Maajabu makubwa haya. Biblia sasa yeye anakuja anachukua Biblia ya Kikatoliki ya Iprimanto. Anasema iko na vitabu 73. Alafu anasema hii ingine iko na vitabu 66. Yaani kukuwa na elimu kidogo ni kitu baya sana. Katika hizo vitabu kuna vitabu zinaitwa Apocrypha. Uje utuambie maana ya Apocrypha, maana yake nini? Hiyo ni elimu nimekupa leo.
Sasa hizo vitabu hizo ambazo unasikia Yudithi, Makabayo wa kwanza, Tobiti, hata ukiwauliza Wakatholiki wenyewe wanakwambia zinaitwa vitabu za nyongeza ambazo hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unaona? Sasa ni vitabu tu wameongeza wao tu, zinaitwa apocrypha. Lakini vitabu za zilizoongozwa na Roho Mtakatifu zilikuwa vitabu 66, hata Wakatholiki wanakubali hivyo. Si uko nayo hapo, si usome mahali zinaanzia uone zinaitwaje? Ama uchukue iko hapo. Wewe unacheka nini? Unacheka na bibi kitabu uko nacho hapo, si usome mahali hapo zinaanzia uone zinaitwaje hizo vitabu. Si ni vitabu tu za nyongeza tu. Msomaji, sasa Biblia tumetoa namna ilivyoandikwa na tukaona ni maneno ya kweli ya nani?
Ilivyoandikwa ya Mungu, ya Mungu.
Ni maneno ya kweli ya nani? Sasa tuna kile ambaye tunashaka nayo ni Qur'an.
Qurani, Biblia
Sisi hatuna shaka na Biblia. Sisi hatuna shaka na Biblia kwa sababu Biblia hata kabla Qur'ani kuandikwa, Biblia ilikuwa bado imesimama. Sasa Mungu anasemaje kuihusu? 35:6 Methali.
sema 35:6, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Unasemaje? Maliza. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Yeye ni ngao ya waaminio, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu.
Maliza. Ehe. Ukaonekana.
Umuongo,
Hivyo kama kuna watu wameongeza, tunajua ni wao.
waongo,
Maana Mungu alisema ukiongeza utajulikana muo, lakini ya Mungu haiwezekani.
muongo, haiwezekani.
Mhubiri 3:14. Yeye anasema inawezekana. Biblia inasimama pale pale. Ndio unaona tunarudi katika asilia, katika Giriki, katika Kiebrania. Tunajua hii haya iko sawa. Unaona? Hebu soma andiko.
3:14 Mhubiri inasema, najua ya kwamba kila kazi ifanyayo Mungu itadumu milele.
Maliza. Inasemaje? Najua ya kwamba Maliza.
Haiwezekani kuizidisha kitu
Haiwezekani kuizidisha kitu.
wala kuipunguza kitu.
Kumbe Biblia haiwezekani kufanyaje?
Kuzidisha kitu, kupunguza kitu.
Wala 20 kitabu cha Isaya 48. Yaani Qur'ani ya Muhammad iko na aya 7. Anasema hii ndiyo Qur'ani niliyopewa. Aya 7 za kukaririwa. Ingine iko hapa na vitabu ati iko na sura 114. Hiyo vunja ni kuamini. Labda uvunje tu na maneno ya mdomo tu hapa hapa, lakini hakuna mahali. Soma andiko hiyo,
Majani yakauka,
Isome hiyo niliyoisoma, isome uivunje.
majani yakauka,
Majani yakauka.
au la nyauka, au la nyauka,
Au utaandika baadaye. Soma ile imeandikwa hapo. Ua.
ua la nyauka,
Ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu.
bali neno la Mungu wetu litasimama milele
Kumbe neno la Mungu linasimama milele.
milele milele.
Linasimama milele. Lakini Qur'ani tumepata kuna shaka ndani ya Qur'an, hatuwezi kuiamini. Kwanza tunasoma ingine nasema aliyekuwa adui ameiteremsha. Ingine nasema aliyemfanyia ushinde. Sasa ni gani gani sasa?
Haya, tumesikia wote wamejielezea, na hakika Mungu wetu ni mkuu kwa sababu habadiliki. Na tukasema tulipoanza mkutano, kweli ni mmoja tu, hauwezi kuwa mbili. Hivyo tumeelewa, na hakika tunapoelewa Mungu atatusaidia kuelewa zaidi. Hivyo basi ni muda wa maswali, ni muda wa maswali. Naambiwa Wakristo waulize kwanza. Kuna Mkristo alikuwa na swali jana na nikamuahidi ya kwamba nitampatia first priority. Hapo karibu. Yuko karibu? Haya, kama yuko karibu hatutaharibu muda. Ningependa kuuliza Mkristo ambaye ako na swali akuje. Tutachukua maswali yote hata nje ya mada leo kwa sababu ni siku ya mwisho kama tulivyoahidi. Tutachukua swali. Nafikiri ndugu Wambugu utanakili swali hili ili kusaidia kujibu wakati ambapo umekuja. Tutachukua random ndio
Mungu ni mwema. Ningeenda kwa swali. Ndugu Wambugu, na kuuliza swali. Katika Qur'ani wanasema Muhammad hakuwa anajua kusoma, hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Na wakati amesema hakuwa anajua kusoma wala kuandika, katika iko kitabu mwalimu amesoma katika Qur'ani kwamba Muhammad alikuwa na Qur'ani ambayo yenye sura 7 ni mafungu ya kukariri. Ukuje unijibu, Kwa sababu hakuwa anajua kusoma wala kuandika, nani alimwandikia Qur'ani? Kwa sababu hakuwa anajua kusoma wala kuandika.
Kuna Mkristo mwingine ako na swali? Si tunachukua random. Unaandika ni ukuje moja.
Random inataka kwa Iqra FM. Wewe ni wa wapi? Msomaji, Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Aliyemwandikia Qur'ani nani? 80:11 Qur'ani. Naenda hivyo.
80 11 Qur'ani.
Ndio. Ndio.
80:11 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Sivyo?
Sivyo, hata Qur'ani hii nasaha mawaidha.
Aha. Ndio.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. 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 Nini? Kwa hivyo waandishi wa kwanza kina nani?
Malaika
Wale wengine waliandika ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na kusemekana hakuwa anajua kusoma wala kuandika, sio kwamba alidumu vile. Ukisoma hiyo 758 inasema nini? 157.
757.
Tena alienda katika Jabali Elai, anaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram.
Iqra rabbukal akram, ambao wanamfuata mtume aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Soma. Ndio. Ndio. Aha. Na juu ya hayo ndio yale ya nini? Sawa, chukua hii kitabu ya hadithi ambayo anasoma vibaya vibaya. Kiswahili kinamtatiza Dasha. Sijui tutamfundisha Kiswahili ama ni aje. Soma.
Abu Said Rafi bin Al-Mualla anasema, aliniambia, je, nikufundishe?
Aha. Ndio. Anasema nini? Aha. Ndio.
Yani mtume aliniambia sallallahu alaihi wasallam, je, nikufundishe sura iliyo tukufu mno katika Qur'ani?
Ndio. Aha. Kumbe kuna Qur'ani, lakini kuna sura ambayo iko tukufu sana katika hiyo Qur'ani. Unamwona huyu? Anasoma vibaya. Nikufundishe sura iliyo tukufu sana katika Qur'ani.
Sasa mwalimu ni yupi? Ni huyu ama nini?
Anataka nifundishe vile anataka, nyamaza.
Ananitatiza ashindwe.
Ama niseme muda usimamishwe, ama niongezewe muda. Ananiharibia time. Shindwe. Teremka chini.
Je, nikufundishe sura iliyo tukufu mno katika Qur'ani kabla hujatoka msikitini?
Ndio. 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 Ndio.
Akanishika mkono.
Mtume akamshika mkono.
Tulipotoka kutoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyo tukufu mno katika Qur'ani.
Ehe. Ya Rasulullah. Ehe. Katika, sio kwamba hiyo sura ndiyo Qur'ani mzima, ni sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Katika Qur'ani.
Ehe.
Akasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio. Hiyo ni Suratul Fatiha. Ehe.
Ndiyo aya 7
Ndio aya 7
zenye kukaririwa,
ambazo kila mtu katika Uislamu anakalili. Hata mtoto nikimleta hapa anajua hizo aya 7. Hizo tunakalili kweli. Usilikuwa unasema tunakalili hizo aya 7 tunakalili. Ehe.
na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa,
Na ndio Qur'ani tukufu niliyopewa. Sasa kati hizo sura aya 7 ziko katika Qur'ani, na ndio Qur'ani, na ndio Qur'ani tukufu aliyopewa nani?
ambao niliyepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kwa nini unataka kuifanya ni aya 7 shidwe? Twende 2:97. Anasoma Kiswahili kinamtatiza huyu. Usome Bariwani na usome Farsi.
Aya baruani na Farsi.
Aya ni ile ile, maneno ni yale yale, lakini huyu ni Mkikuyu. Sijui wakati tunasoma Kiswahili yeye alikuwa wapi, Wakikuyu wengine tukisoma.
Ndio shida ya watu wa Dondoli.
Ndio.
Sema
Wale wanapikaga chapati kubwa hivi nono. Teremka chini.
alafu havagi viatu, ni wa kwanza kuvaa viatu.
Teremka chini.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui ya Jibril.
basi huyu ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Tanbihi yake chini.
Inasema na baadhi ya wanadai, na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na kukikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril.
Na baadhi yao ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Anaye, yani Jibril anaye Kufikishia hichi kitabu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Basi sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uambie anayekuwa Jibril ni adui wake,
Ndio. Ehe. Ehe. Kumbe iko wazi anayekuwa Jibril ni adui yake.
basi vile vile huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi, haji na kitabu hichi kwa nafsi yake, bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa sababu Jibril. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ya nani? Kumbe anayekuja na hiyo Qurani ni nani?
Ni nabii ni Jibril?
Na ndiye bado ametajwa katika Farisi ni nani?
Bado ni Jibril na Qur'ani.
Ndiye amekuja na nini? Sasa huyu anataka kutegeza vitu vyake.
Kwa dakika ngapi?
Ni sawa.
Haya.
Sawa kabisa.
Haya kabisa, sawa.
Naona macho yanakuwa mekundu. Hii kitu tunataka tuichunguze.
Basi mtabainisha wenyewe kama imejibiwa ama haijajibiwa. Kama tulivyosema, kweli ni mmoja tu na tutasimama na hivyo. Kweli ni moja tu, hakuna kweli mbili. Ni wakati wa Waislamu kuuliza swali.
Wakristo na Waislamu hamjambo? Tumefurahishwa na hii mkutano ama hatujafurahishwa? Ni wangapi hawajafurahishwa na mkutano? Ni wangapi? Ni wangapi? Wangapi hawajafurahishwa na mkutano? Turekebishe. Asanteni, asanteni. Sasa Bwana Chairman, kabla niendelee na maswali yangu, ningependa kuuliza kama niko na maswali na ningependa kuomba kama hii maswali yangu niulize mara moja ama niulize one by one. So naomba Bwana Ndacha aandike mahali hii maswali yangu, niko na maswali 6. Moja tu. Hey. Maswali yangu ni mingi bwana, si mfanye niulize hiyo 6 yote. Eh? Oh, niulize moja alafu nirudie baadaye. Na tuko na hiyo wakati kweli? Swali ya kwanza basi wacha nitangulie na hiyo moja. Kidogo sisi kama Waislamu tumechanganyikiwa na mandugu zetu wa Kristo. Maana huwa tunasikia ama tunaona mara mingi kwa mada ama kwa kanisani ama pale popote sababu ni marafiki yetu, tunatembea pamoja, tunakaa pamoja, tunakula pamoja na tunahojiana kila wakati. So ile swali iko hapa, ile mchanganyiko iko hapa ambayo tumechanganyikiwa. Baadhi ya Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, na baadhi ya Wakristo pia wanasema ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ni mtume wa Mungu, wengine wanasema ni njia ya kuelekea kwa Mungu. Je, huyu Yesu ni mtume ama ni Mungu?
Swali kwa mwalimu wa Kikristo.
Yaani mimi najua hakuna Muislamu anakuwaga na swali ingine. Yaani swali ya Waislamu tu ni hiyo. Wote Yesu Mungu. Hapo tu ninawachanganya. Na naomba leo munisikilize vizuri. Kwanza nipe 3:11 Wakolosai. Alafu nisikilize vile nitakavyokujibu. Maana Waislamu mnamjua Yesu kipengele. Kipengele kingine ndio mnakuwa hamna habari na yeye. Sasa nataka niwafundishe kenye kipengele hammjui na kile kipengele mnamjua nitawafundisha. Changamka haraka haraka.
3:11 Wakolosai.
Safi.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Wala twende. Ehe. Maliza. Twende. Yesu na kwa hiyo ukimweka Yesu sehemu moja haingii. Anaingia sehemu nyingi. Ndio naona Biblia inamuita mwana wa Ibrahimu, mwana wa Yusufu, mwana wa Daudi, mtu wa uzima, Simba wa Yuda, ana majina mengi. Lakini kulingana na kile ambacho ameuliza sasa, naomba usikie namna Biblia inavyofundisha Yesu. Sio vile watu wanavyosema. Biblia inafundisha Yesu ni nani kwanza. Hebu nipe 22:41 Mathayo. Hata sitaenda kwa Yusufu kwanza, nataka nitumie dakika zangu 5 kufundisha huyu mzee.
Yusufu amesema maneno mengine, sitaharakisha kwenda huko. Huyo ni mtoto mpotevu tayari. Soma hiyo.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisemaje?
Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Ni mwana wa Daudi.
Akauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana?
Yesu akawauliza. Unaona, Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Daudi. Na yeye anasema Daudi katika roho anamuita Yesu Bwana. Unaona eh? Sasa Yesu katika mwili amefanyika mwili wakati anazaliwa na Mariam. Sasa wakati anazaliwa na Mariam ni nabii, mtoto wa Mariamu, unaona eh? Lakini kabla hajazaliwa na Mariam anaitwa Bwana katika roho. Ilikuwa wakati gani? 17:5 Yohana. Sasa hiyo ndio Waislamu hawana habari. Lakini katika mwili ukiwauliza Waislamu watakwambia Yesu ana miaka 33. Sasa soma haraka.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla Kumbe kuna Yesu alikuwa na baba yake kabla ulimwengu kuwa.
Kuwako.
Sasa alikuwa mtume, alikuwa mwana wa Mariam, alikuwa son of God wakati huo, lakini akafanyika mwili kwa kuzaliwa na Mariam.
Hakukuwa. Hakukuwa.
Ina Galatia inasemaje?
Inasema 4:4 wa Galatia, pumzi ya Mungu inasema 4:4 hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Ndio. Changamuka. Ndio. Kumbe Mungu alimtuma mwanawe akazaliwa na nani?
mwanamke, mwanamke
Akazaliwa na nani? Kwa hiyo Yesu kwa kuzaliwa na mwanamke anaitwa mwana wa nani?
wa Adam,
Lakini kabla hajazaliwa na mwanamke alikuwa mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Alikuwa mwana wa nani? Sasa Yesu akaulizwa na Wayahudi, wewe haujafikisha miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu. Nisaidie Yohana 8:57.
Inasema basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Sasa Waislamu mnamjua Yesu ambaye alikuwa kabla Ibrahimu. Yaani Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu. Lakini nyinyi mkiulizwa mtasema Ibrahimu ni mzee. Hiyo ndio shida. Qur'ani 4:171 baruani. Hata Qur'ani yenyewe inafundisha Yesu zaidi ya vile mnavyoelewa. Hebu soma
4:171.
Qur'ani.
Inasema 4:170, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilio kweli.
Enyi watu wa kitabu. Maliza.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Mariamu
Ndio. Kumbe Yesu ni neno la Mungu likawekwa ndani ya nani?
ya Mariam, na ni roho iliyotoka kwa Mungu,
Alafu kumbe hata Yesu ni roho wa nani?
wa Mungu.
Ikawekwa ndani ya nani?
Mariam,
Yesu ni neno akawekwa ndani ya nani?
Mariam.
Sasa wakati alikuwa neno, alikuwa nabii, alikuwa mwana wa Mariam, alikuwa son of God. Sasa anapoitwa son of God, Mungu mwenyewe anamuitaje? Waibrania 1:8.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Asemaje? Kumbe Mungu anamuita mwanawe nini?
Mungu
Maana Yesu amesema nimekuja kwa jina la baba ya.
baba yangu, Mungu la baba yake,
Kwa hivyo Yesu baba yake ni nani? Na anatumia jina la nani? Kwa hivyo ukimuita Yesu Mungu haujakosea, maana ni jina la nani?
haujakosea, la baba yake.
Hiyo mwamjui.
Sasa swali inatoka kwa Ukristo na ningependa kuuliza swali hili. Ninauliza mimi mwenyewe katika Qur'ani 49:10. Sawa basi. Kwa nini swali mnaogopa? Asante. Haya, Mkristo ambaye ako na swali.
Swali yangu ni swali yangu nataka nisomewe Genesis. Nisomewe Genesis. Vile Mungu aliumba mtu, alisema niumbe ama tuumbe?
1:26 Mwanzo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa hivyo Mungu hakusema niumbe.
Hao wengine ni akina nani? Mimi nataka nijibiwe either na Muislamu ama Mkristo. Hao sababu hakusema wacha niumbe mtu wa mfano wangu. Alisema wacha tuumbe, wacha tuumbe mtu na mfano wetu. Hao wengine ni akina nani?
Swali yako itafanyika. Tulikuwa tunataka tuwe na utaratibu. Kama Mkristo ako na swali kwa Uislamu aulize kwa Uislamu direct. Na kama hiyo hatutachukua hiyo kwa sasa kwa sababu tunaharibu mpango ili iende vizuri. Mkristo ambaye ako na swali no, sawa. Wacha tuwaachie Waislamu.
Msomaji, walikuwa na nani? Rudi hapo hapo 1:26.
1:26 hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Pale msumari umeingilia. Haya, nini ile Mwanzo 1:1.
Ndio.
1:26 sio?
Ehe.
Inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe. Hapa wakati wa kuanza kusema alisema tufanye. Swali tunauliza, alipokwisha fika kufanya, walifanya ama alifanya? 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Ndio. Kumbe pale alisema tuumbe, lakini ilipofika kuumba akafanya nini?
yeye mwenyewe peke yake, peke yake.
Kwa hivyo Mungu alikuwa, kwa nini atumie usemi huo? Enda katika maelezo B inayohusiana na usemi huo wa wingi.
Kwa sababu gani?
Usemi huo wa wingi.
Ndio hiyo nasoma mwalimu.
Ndio.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Ehe. Ndio.
Je, upo Mungu mmoja tu?
Mungu ni mmoja tu brother. Ehe.
Maana mbili za kueleza neno la pili, kueleza neno hilo, wataalamu wengi waeleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake wafuasi mbinguni.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
Ndio. Ehe. It is called a majestical plural. Hakuwa na yoyote. Teremka chini.
Wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ndio. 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 Katika jina lake tukufu nani?
Kwa Kiebrania Elohim ndilo jina la kawaida la Mungu.
Safi. La nani? Ndio.
Inazidi kusema neno hilo pia jina la wingi mahala pa Elohim.
Ehe. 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 Ehe.
Ndio imeisha mwalimu.
Haikuisha, wewe ndio umeisha. Ndio.
Ndio desturi ya wakubwa wengi hata hivi sasa
Ndio desturi ya wakubwa wengi hata hivi sasa.
katika mataifa mbalimbali.
Ndio.
Mababu wa kanisa hudhani neno hilo la wingi laelekea kwa fumbo nafsi za tatu za Mungu.
Ndio. Ehe. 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 Wao ndio watu wa kanisa wanadhani wana hiyo dhana mbaya, lakini Mungu hana nafsi tatu. Mungu,
Akona nafsi moja.
msomaji Tasha alisimama hapa akasema hakuna mtu anaweza kuongeza Biblia wala kupunguza.
Mwalimu,
Kibarua kwako. Wafalme wa Pili 8:26.
Wafalme wa Pili,
Niambie nani kaongeza ama kapunguza? Ama sijui wewe hiyo ulitoa wapi? Hakuna mtu anaweza ongeza ama kupunguza. Sijui alitoa wapi huyu hiyo. Teremka chini.
Wafalme wa Pili 8 ngapi?
Ehe. 26.
26.
Ndio.
Inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22
Ehe. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22.
alipoanza kutawala.
Ahazia akianza kutawala alikuwa na umri wa miaka, hebu tusikie Nyakati wa Pili 22:2 inasema nini?
22, 22:2, 22:2, Nyakati wa Pili 22:2.
Ndio. 2 Nyakati wa Pili. Ehe. Ndio. Ndio.
Inasema hivi 22:2, nimefika.
Ehe. Ndio.
Inasema 2.
Ehe. Ehe.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 anza kutawala.
Ahazia wa miaka alipo asanta. Kumbe ile ya kwanza alianza na miaka 20 na ngapi?
Na mbili
Hii ameanza na miaka 40 na ngapi?
na mbili.
Nani ameongeza, nani amepunguza? Ai, Biblia haiwezi ongeza. Haiwezi. Anaitwa Dasha 8:14 Yohana, hiyo nyingine.
8:14 Yohana
Mimi nakupatia full dose, sikufanya kuwa Mkristo mimi. Teremka chini.
8:14 Yohana Mtakatifu.
Ndio. Harakisha.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ningali najishuhudia mwenyewe, wangu ndio kweli.
Nini? Ushuhuda wangu 5:31.
5:31 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi 5:31 Yohana Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Inasema mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Ehe. Ushuhuda wangu. Tuamini gani? Ushuhuda wake ni wa kweli ama sio wa kweli? Upo.
Nipo mwalimu.
15:25 kitabu cha Marko.
15
Tutaamini hauwezi ongeza Biblia.
Mimi nakwambia Yusufu wewe. 15
25.
15 25.
Ndio.
15 25 Marko inasema hivi, basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
25 Marko. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Wakafanya nini? Saa 3 wamefanya nini?
Amesulubiwa.
19:16 kitabu cha Yohana 16.
Yohana 19 19:16
Hizi hoja kali Dasha.
inasema
Sasa sio pasta mkorofi ama Jehova matatani, ni maandiko. Anasema hicho kitabu Waislamu hawezi kubali, kwani ni sisi tumeandika, tutakataje na imeandikwa na mtu wenyu?
wacha tusome andiko, niko njia leo.
Soma andiko
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao.
14.
14 Inasema nayo ilikuwa maandalio Pasaka saa 6, akawaambia Mayahudi hajasulubiwa, kaputa amesulubiwa.
Aha. Yapata? Aha. Kumbe Yesu saa 6 hajafanywa nini? Na yule saa 3 amefanya nini? Nani ameongeza, nani amepunguza? Kuja na Jehova huyo matatani.
Kokoro
Ati Waislamu hawezi kubali. Tutakataa, ni sisi tumeandika Jehova matatani.
kajana
Haya, mzee ni Muislamu anauliza swali moja tu.
Haya, nimerudi tena. Anaye masikio amesikia vile mwalimu wetu Ndacha amenifundisha ama ametufundisha hapo. Mimi mwenyewe kwanza sijakubaliana na yeye. Yesu Mungu, Yesu Mwana, Yesu mtume, sijui ni Yesu ngapi? Hapo tutoke. Swali ya pili, ni mwezi gani Mariam alipata mimba ya Yesu? Na Yesu mwenyewe alizaliwa mwezi gani?
Mteremko.
Haya, kwanza ninataka nikujibu bado na nikufundishe. Na mzee nataka nikufundishe na ninatumia maandiko. Usiseme sijakubaliana na Dasha. Mimi unaweza nikataa lakini ukubali maandiko. Maandiko yamesema Yesu alikuweko hata kabla Ibrahimu awepo. Nikakuuliza hivi, wakati Yesu alipokuwa kabla Ibrahimu alikuwa nani? Alikuwa nabii. Sasa unakataa nini? Sasa unakuja unauliza Yesu alizaliwa lini? Nataka nikufundishe. Suleimani katika kitabu cha Methali, nipe Methali 8 mstari wa kwanza. Suleimani anaongelea Yesu katika Methali. Nitakujibu tu hapo hapo. Sasa wewe unajua wewe unaongelea vitu ambavyo mimi na wewe ni kama dunia na mbingu. Kwenye niko uko mahali ingine. Wewe unaongelea Yesu akizaliwa na Mariam. Lakini Biblia haijaandika mimba ya Mariamu ni ya siku fulani, ama Yesu alizaliwa na Mariamu mwezi fulani tarehe fulani, hiyo haijaandikwa. Na kwa nini haijaandikwa? Hebu soma.
Inasema,
Ni kweli wa mama ni hivyo, haijaandikwa. Kama hiyo mnakubali basi mubatizwe, haijaandikwa. Haya, soma hiyo.
je, hekima hali
Je, hekima hai? Sasa kumbe hapo Suleiman anaongelea hekima, si ndio?
ndiyo.
Haya, soma 22.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Ndio. Huyo ni Yesu sasa anaongea pale wakati huo wa Suleiman.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukika tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa
Ndio. Twende. Maliza. Hey. Nilifanyaje? Kumbe Yesu alizaliwa kabla haijakuwako nini?
dunia.
Hiyo ndio jibu. Yesu alizaliwa kabla dunia haijakuweko. Sasa alikuwa mwana wa Mungu hata kabla dunia haijakuweko. Yusufu akaulizwa swali. Hapo Mungu anasema ni kweli Yusufu, kama utaondoa tu mchezo, twende katika maandiko yanavyosema. Lile jina Elohim ni jina linatumika kwa wingi, lakini sio nafsi tatu. Hiyo nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Mungu ni Elohim, anaongea kwa wingi wa nguvu. Lakini huyu Mungu ambaye ni Elohim anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu huyu ambaye ni Elohim anamwambia mwingine aliyekuwa hapo ambaye wanafanana ni nani? Ukisoma 17:5 Yohana, Yesu anasema unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Alafu Ukisoma Wakolosai 1:15, Yesu ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo yule aliyekuwa na Elohim ni mwanawe. Kwa hivyo Elohim alimwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa tukirudi, Yusufu anasema Biblia ya kwamba imeongezwa, alafu akatumia wafalme, alafu akapiga Nyakati wa Pili 22. Hebu 22:1 haijaongezwa. Ni wewe unasoma Biblia kimsikiti. Sasa umesoma 22:2. Yaani baba yake Ahazia, na huyu imamu aondoke hapa. Imamu soga soga huku. Sasa lazima nikuone, siwezi kuongea kama sikuoni. Sasa sikiliza Yusufu. Baba yake alikufa, babake Ahazia alipokufa akachukua ushukani. Lakini kwa kuchukua ushukani kuna kikosi kilikuwa kinaendelea bado. Kikosi hiki kilikuwa gani? Soma kuanzia 1. Ndio.
Inasema na wenyeji wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme pahali pake, maana wakubwa wote wamekuja kuuawa na kikosi cha watu waliokuja matuoni pamoja na Waarabu.
Nao wenyeji wa Yerusalemu. Maliza. Hey. Hey. Kumbe baba yake alipokufa watu wakamchukua Ahazia, lakini kulikuwa na kikosi kilikuwa kinatawala.
Ahazia kinatawala
Kumbe kikosi kilitawala mpaka akafikisha miaka 40 na ngapi?
2
Lakini baba yake akikufa alikuwa na miaka 20 na ngapi?
2 2
22. Alafu wenyeji wa Yerusalemu wakamchukua Ahazia wakamfanya kuwa mtawala, lakini kulikuwa na kikosi kilikuwa kinatawala kikiwa na wara.
mtawala Waarabu.
Huyu anasoma Biblia namna gani? Alafu anakuja anasema Yesu gani alisulubiwa saa 3 na ni Yesu gani ambaye ni wa saa 6? Jana nilikuwa nimekuambia hiyo 19:14 inasema ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Nikakuuliza jana, niambie maandalio ya Pasaka ni lini na Yesu alisulubiwa lini? Maana saa 6 ni maandalio ya Pasaka na saa 3 ni wakati Yesu anasulubiwa. Maandalio ya Pasaka Yesu alikuwa kotini yapata saa 6, alafu siku anasulubiwa alisulubiwa saa 3. Hizo ni visa mbili tofauti. Wanataka kuchukua inakuwa moja. Sasa Qur'ani, msomaji, 2:97 baruani.
Mwalimu,
Hiyo ubadilishi, usisome maelezo kama alivyosoma maelezo. Soma aya na tuzitafsiri.
inasema 2:99 inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, adui wa Jibril
Inasemaje? 2:97. Ndio. Sema aliyekuwa ni nani? Jibrili nani? Ni malaika.
kwetu ni malaika.
Jibrili ni malaika. Aliyekuwa adui wa Jibrili.
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani
Kumbe Qur'ani iliteremshwa na adui wa nani?
wa Jibril wa malaika.
Adui wa malaika. Adui wa malaika anaweza kuwa Mungu.
Hawezi
Na aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa nani?
wa malaika.
Anachukua saa. Imeeleweka hiyo.
Haya basi, nataka nichukue fursa hii kushukuru wote ambao walichukua muda wao kukuja kusoma katika mkutano huu. Umekuwa mkutano wa maana, maswali yameulizwa na yamejibiwa, mengine yamejaribu kujibiwa. Nashukuru ya kwamba walimu hawa bado wanaweza patikana na wanaweza kufikiwa, kama ndugu Yusuf, wale ambao mimi nilikuwa mmoja wa kuweza kumsikiza katika Iqra FM, alikuwa analeta kipindi kinaitwa Dini ya Haki. Ni mmoja aliyekuwa anamuuliza swali na ndugu Harun ambayo nyingi haikujibiwa, na ndiposa akazuia nisimuulize, lakini ni sawa. Katika Iqra FM siku ya Jumatatu nilikuwa nakuuliza swali, hujai jibu hizo na ndugu Harun, ukikumbuka wale waliokuwa wanakuuliza maswali. Hivyo tunataka kumshukuru. Kwa hivyo bado unaweza kumfikia, ijapokuwa siku hizi simsikii, ni kama sijui alifutwa kazi ama amereform. Ndugu Yusuf ni mtu mzuri sana, amekuwa Mkristo ijapokuwa tu ni kwa sababu anapata chakula huko, hataki kureform, lakini tayari amemkubali Kristo, na hivi karibuni tunamwombea Kristo akuja aingie katika Ukristo. Hivyo basi tunamaliza mkutano na tunampatia fursa aweze kuomba ili waweze kuenda kufanya sala zao za jioni. Karibu sana ndugu Yusuf.
Kwa taarifa, mimi nikiwa Iqra sijawahi zuia swali la aina yoyote. Mimi siwezi zuia swali la aina yoyote. Na Iqra FM sijazuiwa kwenda pale. Mimi niko free kipindi ya dini ya haki Jumatatu. Niko wazi kwenda wakati wowote ninapotaka. Ni kwa sababu tu ya shughuli nyingi tu ndizo zinanifanya wakati mwingine nakuwa siko pale Iqra, lakini kwenda pale niko free, ninaruhusiwa Kwenda Jumatatu yoyote kupresent kipindi cha dini ya haki, na siwezi kuzimia Mkristo simu wala kutosikiliza swali lake. Na kwa taarifa, wewe unasema mimi ati niko kule kwa sababu ya chakula. Bwana, kama ungenijua mimi ni hatari. Mimi naitaka operation fuga makanisa. Nimetoa bibi mmoja huko kwenyu kwa SDA. Na hivi karibuni vile nimeona ninakuja kuja hapa, naangalia naona wanawake wa SDA kwa bali. Chunga sana, naweza ongeza ingine. Mimi ni hatari kwa usalama. Unaweza shtukia nimesilimisha nyingine na nimeondoka nayo. Mimi huwa sicheki na watu. Kwanza wakijua ni mimi anajua naolewa na mhubiri, wacha tu. Hawa Wasabato hawa wanaelewa kabisa. Hawa ni mashemeji zangu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa mkutano na tumefurahia. Utapewa maiki huko. Kwa tunafurahia sana kwa hii nafasi, utapewa nafasi huko. Ninafurahia sana kwa huu wakati na kipindi hiki ambacho tumekuwa na mkutano hapa, na isipokuwa ni mipangilio tungeendelea, lakini next time tutakuwa na muda mrefu zaidi, na sisi kama vile walivyoandaa tutaandaa na tutamwambia imam na mzee wa msikiti waweze kuwaalika nao katika wakati ambao tutakuwa tuko tayari kwa mkutano. Kwa hivyo mimi nadhani siwezi mpita kiongozi wangu ama amiri wangu katika mji huu ambaye ni imamu wa msikiti wa hapa Mwimuto. Nampa nafasi alete kauli, maana hawa ndio viongozi wetu, sisi tunasoma chini yao. Kwa hivyo ni vile yeye kazi yake si hii ya comparative religion, lakini ukitaka kujua ni msomi nenda Duksi. Ndugu yangu utashangaa ukiambiwa live unasema live, napigwa viboko hivyo uone.
Nashukuru sana Mwalimu Yusufi, jazakallahu khairal jaza. Nafikiri wote Waislamu wa Kristo tumefurahi sana kwa sababu mambo iko sawa sawa. Siku nne tulisimama hapa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu peke yake, na vile kama walisema haki yamedhihirika kabisa, ni wazi kama leo si ni mchana, saa hizi ni mchana, sio usiku. Haki zimedhihirika. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Mimi yangu ni kuomba tu, naomba inshallah sisi sote tuombe, kwa sababu tufunge siku in juma kuanzia siku nne tulikuwa hapa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki imedhihirika, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nchi yetu Kenya tuko na ukame zaidi, watu wameathirika sana. Sisi ni mskini, hatuna uwezo yote. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo yake. Inshallah tunaomba nyinyi zote semeni amin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona shida ambaye sisi tuko nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba tuletee mvua yake, baraka yake na rahma zake kwa nchi yetu ya Kenya na nchi nyingine jirani yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye haki na ukweli, biasmaika alhusna wa sifatika alula, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma innaka kunta ghaffara فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا في جنات الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waende na salama inshallah. Jazakumullahu khairal jaza. Nyinyi wote Waislamu wa Kristo, wale wanataka kuhubiriwa pia bado mko na time ya kuhubiriwa, lakini tunashukuru sana mpaka siku nyingine inshallah. Tukipata siku nyingine inshallah tutakutana tu hapa hapa.